Vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Sports Kindakindaki. Sport Kindakindaki, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi mahiri kabisa wa soka. Naitwa Mesful Mno, niko na mwenzangu Msede. Bwana Mo, karibu sana studio.
Asante sana bwana Munuo.
Bwana Mohamed Msede.
Naam.
Jana tumeshuhudia bwana mtu anaanguka. Kulikuwa kuna purukushani nyingi sana, watu wakiwa wanasema kwamba Simba ataenda atapata ushindi walau sare, lakini anaambulia kipigo cha 5-0 kwenye kipindi cha kwanza tu. Inakuwa amepigwa tano, amepigwa tano nyingine.
Ndio.
Simba walikuwa wapi hasa kwenye mchezo huu wa jana?
Tukiangalia mchezo wa jana wa Al Ahly dhidi ya Simba, kosa kubwa walilofanya Simba ni kutowaheshimu Al Ahly. Kwa nini nasema kutowaheshimu? Ukiangalia approach ya mwalimu na game plan aliyoingia nayo uwanjani, Simba walienda kucheza shoulder to shoulder na Al Ahly. Hata mfumo wa mwalimu aliingia na 4-4-2, kwa maana nao waende wakafunguke. Hiyo ndio iliyowaletea madhara Simba Sports Club.
Ili la mwalimu kwamba wanasema kwamba aliminya viungo pale katikati na akawaachia Al Ahly wakacheza sana mpira. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza unaona kwamba Al Ahly wana possession kama asilimia sijui 37 ilikuwa kwa 33 ambao I mean 67 kwa 33 ambao wanabaki nayo Simba. Kipindi cha kwanza tu. Mwalimu alikosea wapi hasa? Alipaswa kufanya nini?
Kiukweli kwa kipindi cha kwanza Simba wameingia uwanjani walikuwa hawana mipango. Kwa sababu kama timu inaenda kwa mipango, jinsi mpira ulivyoanza ulikuwa unaonekana kabisa hawa game plan yao ni nini. Lakini ndani ya dakika ya kwanza Simba wamepoteana, dakika ya tatu wanafungwa goli la mapema kabisa. Na ukiangalia kosa kubwa alilofanya mwalimu ni kutaka kucheza huku Al Ahly nao wanacheza. Al Ahly yuko nyumbani, bingwa mzoefu kwa katika mashindano haya, anakuja anatafuta pointi tatu muhimu. Walichotakiwa kama tulivyoongea kipindi kilichopita, Simba alitakiwa ajaze viungo wengi katikati mwa uwanja ili aweze kuwameza viungo wa Al Ahly wasiweze kufanya mashambulizi. Lakini matokeo yake Simba walikuwa wanacheza, wanapocheza wanasogea, Al Ahly nao wanakuja na wanakuja kwa kasi. Unaona kabisa movement zilizokuwa zinatengenezwa na watu wa katikati zilikuwa hatari sana, wakina Khalid Walidi, Hassan Mohamed, ukimwangalia huyu Dogo Soloya, walikuwa wanakuja vizuri kabisa upande wa katikati, alafu wanaacha mipira pembeni. Pembeni upande wa kulia walikuwa wanamkuta huyu Hassan El Shahata. Alikuwa ni mtu hatari sana kwa mechi ya jana na ndiye kahusika kwenye magoli yote matano.
Anakuwa mwiba mkali kwa klabu ya Simba
katika mechi ya jana.
Na kipindi cha pili ndio tunaona Simba wanaamka. Labda walipaswa labda ile spirit yao ambayo waliingia nayo kipindi cha pili ndio wangeanza nayo, au mwalimu hasa ni nini ambacho alikikosea ikawa vile kipindi cha pili na cha kwanza? Kwa sababu kipindi cha pili watu wengi walitegemea kwamba Simba itakuja ifungwe mabao mengi zaidi. Ni nini hasa ambacho Simba walikirekebisha wakaweza kudefend?
Kilichotokea kipindi cha pili, Simba tu waliongeza kujiamini na kujaribu kupunguza idadi ya magoli. Isipokuwa pia kwa upande wa Al Ahly, kama uliwaangalia vizuri, kipindi cha pili waliingia kwa kurelax mno, kwa maana wakiwa wanaamini mechi tayari imeshakwisha kipindi cha kwanza. Alichokifanya mwalimu baada ya kuona ana hazina ya goli 5 huku Simba wanajaribu kucheza, akataka alinde heshima yake, akafanya sabu mbili za kutoa midfield ambazo zilikuwa zinacheza sana mpira katikati, kina Khalid Walid, na matokeo yake akawatumbukiza viungo wake waandamizi wakina Hassan Mahmudu. Huyu ni defense midfield mzuri kabisa, akaenda akakata kabisa ndoto za Simba kupata hata goli moja.
Na Msede, ripota wetu Bwana Oscar Kasubi yupo mtaani na kuzungumza na mashabiki, na ananiambia kwamba amekutana na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Hebu twende tujiunge na Oscar tuone ana nini huko. Oscar, kwako huko mtaani huko kuna nini?
Asante Messi Munuo kutoka studio hapo, nimekupata vizuri na mchambuzi wako. Niko na shabiki kindakindaki hapa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports, bwana Habibu Mchange. Mechi ya jana unasemaje Mchange?
Mechi nzuri, tumecheza vizuri, timu yetu imecheza vizuri, ilikwenda na mpango kutaka kushinda.
Lakini tulikuwa na wenzetu nao walipanga kushinda, wameshinda. Na kwenye mechi kama hizi za mashindano makubwa kama haya, watakiwa kujua kama wanakutana mabingwa. Mabingwa, yani wale mabingwa wa Afrika. Na sio tu mabingwa, mabingwa waliofika hatua ya 16 bora. Na hahitaji idadi ya magoli kwenye makundi. Muhimu ni point. Kwa hata tungefunga goli 70 wanapata point 3 tu. Na maamuzi yatolewa na point. Kwa mimi nawatia moyo wachezaji, wamepigana kiume na sisi tumeona mchezo dakika 90. Hatujaona mazingira ya kuelekea mchezo. Na mpira ni saikolojia, ni vita vya kisaikolojia. Hatujui nini wamekutana nacho. Na bahati mbaya tu wametoka kufungwa Kongo, wamekuja tena kufungwa Cairo, I mean Alexandria. Sasa ukiniambia mchezo ulikuwa, sasa mchezo ulikuwa mzuri. Yaani Simba amecheza vizuri sana, lakini hakufunga. Na mpira mchezo wa kufunga ndio.
Kwa nini mmekuwa 5-5? 5 Kongo, 5 Misri.
Ni matokeo. Ni matokeo. Mwaka mmoja Simba alikuwa anashinda goli 6-6 tu hapo. Kina kipindi kina Joseph Kaniki.
Anawafunga wapi?
Anawafunga watu. Chafunga 6 kaenda kule Afrika, kombe la yani la Afrika Mashariki na Kati, walifunga na kina Setongo, Setongo na Sentongo.
Sentongo, Robert Sentongo.
Walikuwa wanapiga 5-5 6-6. Ni matokeo yanatokea. Sisi kwenye hatua kama hii muhimu ni points. Na mara chache sana idadi ya magoli ina determine kuamua. Lakini tuna nafasi nzuri sana ya kwenda mbele. Yaani kwa mfano Simba ina kila sababu ya kuingia hatua inayofuata. Labda niulize kwa nini?
Kwa nini yeye?
Kwa sababu Simba imefungwa jana. Lakini katika mazingira ya Afrika na soka la dunia ulipata kuona mechi moja ya Barcelona na PSG. Alifungwa goli 4 Paris Saint-Germain, Paris pale. Akahitaji goli 5 kusurvive. Alipata goli 5 Catalunya. Alipata goli 5. Sisi Simba tuna bahati. Mashindano haya kila mtu anafanyia kwao. Tuna bahati jana AS Vita wametupa nafasi ya kwenda mbele kwa sababu ka draw nyumbani kwake. Kwa hiyo Simba kazi yake ni moja tu, kuhakikisha anashinda mechi zote za nyumbani. Kwa hiyo matokeo yote atakavyokuwa, as long as atashinda mechi zote za nyumbani, Simba atakuwa amefikisha pointi 9. Na nikuchekeshe, wiki ijayo tarehe 2 matokeo yatakuwa hivi. Al Ahly ana pointi 7. Simba Tanzania ana pointi 6. J Saoura ana pointi 5 kwa sababu J Saoura atacheza kwao, atacheza na Vita, atampiga hata moja bila. Atakuwa na pointi 5, sasa hivi ana pointi 2. Na Vita atakuwa na pointi 4 zake zile zile. Sisi tutatoka tutaenda kucheza na Saoura, ama tutasuluhu au tutafungwa. Ikatokea tukashinda, sasa assume tumefungwa, J Saoura atakuwa na pointi 8. J Saoura. AS Vita atacheza na Al Ahly. Assume AS Vita kashinda kwao, ana pointi sasa hivi ana pointi 4, atakuwa na pointi 7. AS Vita. Sisi tumefungwa kule. Al Ahly atakuwa amesuluhu, atakuwa amefungwa, sio? Sisi tutakuja nyumbani. Bahati mbaya sana sisi tunamalizia nyumbani na tunamaliza na AS Vita, ambaye AS Vita sisi ndio mshindani wetu wa nafasi ya pili. Kwa maana kushinda nafasi ya kwanza ile kombe sisi na AS Vita tuwezi kwa nafasi yetu. Sisi tunapambana na AS Vita, tunachuana naye. Na AS Vita tunamaliza naye nyumbani. Unategemea nini? Na Simba nikuongezee tu ndugu mtangazaji, Simba anajua kupata matokeo ya kimaamuzi. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa?
Matokeo ya kimaamuzi ni kwamba tunahitaji goli 7 tuvuke, Simba anashinda. Ndio maana tulivyocheza na Nkana hapa, tulikuwa tunahitaji goli hili. Nkana akafunga mapema kabla yetu. Jamani, za dakika 3 zilipatikana.
Ilipatikana.
Basi. Kwa mimi naamini Simba inakwenda kuvuka hatua inayofuata bila shida kwa mahesabu hayo.
Jana hakukuwa na fitna.
Yaani mimi sikuwa Cairo, sikuwa Misri, lakini mcheza kwao hutuzwa. Mcheza kwao na mpira ni vitu vingi, ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Sisi tutamfunga yeyote atakayekuja hapo, wala bila shida. Na nikwambie tena, samahani mtangazaji, nikwambie tena hii Al Ahly, watu wanaogopa wa Al Ahly. Narudia tena msemo huu. Al Ahly hii iliyokuja jana, iliyotufunga jana, haikuwa tishio kama Zamalek mwaka 2003.
2003 mliwafa.
Zamalek ilikuwa tishio kwa sababu ilikuwa bingwa mtetezi mara 3 mfululizo. Yaani kachukua 2000, akachukua 2001, akachukua na 2002. 2003 ni bingwa, yani kama Madrid sasa hivi alivyokuwa angekuwa na timu bora sasa, bingwa mtetezi mara 3.
Asante. Munuo, naona umeshaanza kuwaona sasa washabiki wa Simba wameanza kuhesabia vidole, anakuambia atafungwa, atadraw, alafu sisi tutashinda.
Ni mpira, ni mpira, mpira ni mahesabu. Yaani mpira unaweza kuuchora mezani kwamba hii ngoma tunashinda, hii tunashindwa. Sisi Nikwambie kitu. Sisi tumemfunga hapa Mwarabu goli 3. Sisi tumefungwa na goli 5 na AS Vita. Wakasema watu wamesema level ya AS Vita ndio level ya Al Ahly. Sasa kama sisi tumefungwa na AS Vita kwa sababu level ya nani? Al Ahly. Kwa maana AS Vita ni kubwa sana. Sisi tumemfunga ndio naye, nani mkubwa sasa? Sisi au wao? Mpira matokeo mzee. Yaani mpira wote unaweza kutokea.
Naam.
Kasubi, na swali moja kwa Habibu Mchange kwa mahesabu hayo basi ambayo ametupa hapo. Kwa hiyo tutegemee ushindi wa bao ngapi sasa Al Ahly wakija hapa nyumbani kwenye mechi ya marudiano?
Ah, sawa.
Nyepia nyepia.
Sawa.
Yaani goli ngapi sio kweli. Lakini sisi tunamfunga Al Ahly hapa na yote atakayekuja hapa.
Mchambuzi wetu wa soka amesikia mengi sana kutoka kwa shabiki huyo kindakindaki.
Na
Anakupangia mahesabu kwamba huyu anashinda hivi, huyu anashinda hivi, mwisho wa siku Simba anafuzu kwa hatua ambayo inafuata. Unadhani kwamba haya mahesabu yake yana tija, yataipa Simba ushindi?
Inahitaji kujipanga kwa kweli, inahitaji kujipanga sana. Ki arithmetic ni kweli inawezekana, lakini tatizo linarudi kwenye utendaji uwanjani. Uwanjani tukiwaangalia jinsi Al Ahly walivyocheza jana, mechi yao dhidi ya Simba, Simba bado wana safari kubwa sana kuweza kupata pointi 3 kwa Al Ahly hii. Na vile nilimsikia kama anasema Simba mwaka 2003
Zamalek.
alimtoa Zamaleki. Simba iliyomtoa Zamaleki si sawa na Simba hii. Simba ile ilikuwa ina watu na walikuwa wanajua nini wanachokifanya uwanjani. Simba walikuwa hawana pressure, ukizingatia alikuwepo Juma Kaseja, marehemu Christopher Alex Masawe, Seleman Matola, yani kulikuwa na wachezaji wengi waandamizi ambao walikuwa na uwezo wa hali ya juu. Nyuma huko alikuwepo Boniface Pawasa, ukimwangalia Victor Costa na Mpoka Nyumba. Kwa hiyo kiukweli mimi bado simpi nafasi Simba kuvuka, na kama akivuka ili kundi bado naendelea kauli yangu ile ile, basi Simba akivuka hapa ataenda nusu finali, hata finali atafika.
Simba. Atafika. Ni maneno hayo ya mchambuzi wetu wa soka hapa Msile, anakuambia kwamba Simba akivuka hili anaweza akashinda na akafika hatua hata ya fainali. Tuambie ni yapi maoni yako na Msele, labda la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba na mwalimu kwa ujumla, nini haswa ambacho anatakiwa akifanya ili kusudi aweze kupata matokeo chanya kwenye kundi hili na hata ikitokea aweze kuvuka kwa hatua ambayo inafuata.
No. Mimi binafsi najaribu kutazama kwa haraka haraka nikimwangalia mwalimu wa Simba, aina ya mifumo ambayo anajaribu kuitumia, mifumo inakuwa si rafiki na wachezaji, hususani tukiwa tunacheza ugenini, hususan tukiwa tunacheza ugenini, tumeenda na vita, Simba kafungwa goli 5-0. Hakuna alichojifunza, akaenda tena huko dhidi ya Al Ahly mechi ya jana tumeona kafungwa tena goli 5. Hii inaonyesha wazi aina ya mifumo ambayo mwalimu anaitumia ama game plan approaching ambayo anaingia nazo katika mechi za ugenini zinakuwa si rafiki.
Mtazamaji, ripota wetu Bwana Oscar Kasubi anazunguka zunguka mtaani na nimepata taarifa hapa kwamba yupo na shabiki mwingine, shabiki kindakindaki wa Simba. Kasubi.
Niko na shabiki mwingine hapa wa wekundu wa Msimbazi. Bwana Semtawa. Mambo vipi?
Ya, mambo safi. Mimi naitwa Shehe Semtawa.
Pole sana bwana.
Ni kawaida tu, sidhani kama kuna tatizo kubwa ambalo limetokea. Ni kawaida, ni mchezo tu.
Jana mlipoteana wapi?
Watu hawajapoteana, ile ni mchezo. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa kutumia nafasi. Sasa kama nafasi zimekuja alafu kidogo ukazitumia kinyume na vile ulivyotarajiwa, unafungwa. Kwa hiyo wenzetu wale kuna nafasi wamezitumia, na wote nyinyi mliona mpira ulivyoanza, sisi tulianza kucheza mpira vizuri kabisa. Lakini baada ya muda kutupiga goli moja ila kwanza haraka haraka kidogo tukapoteana. Lakini matumaini bado yapo makubwa sana. Watu wasikate tamaa, washabiki wetu wa Simba. Tutakaporudi Dar es Salaam tarehe 12 tunarekebisha. Wale ni wetu, kwa sababu Tunajua mpira unavyochezwa Kiafrika, kila mtu anashinda kwake. Kwa hiyo na sisi tuna matumaini kabisa game zetu zote za nyumbani tunakuja kushinda. Watu wasiwe na wasiwasi kabisa.
Lakini nafasi unazozisema hizo mimi sikuziona kwa sababu Mwamba wa Lusaka alipotea, Mkude alipotea. Sasa nafasi gani unasema wewe mlizipata nyingi kidogo?
Utaziona tutakapofika Dar es Salaam. Ndio maana ndio tutazipata Dar es Salaam tutakapofika.
Dar es Salaam ndo kuna nafasi hapa.
Ndio maana nafasi kidogo zilipotea kama ulivyoona pale.
Misri kule nafasi hamna.
Tumeanza vizuri, wenzetu kidogo wakatuwai, tukapoteana kidogo. Lakini unaona hata tulivyorudi kipindi cha pili tumecheza vizuri, bao hazikuongezeka. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa tunaongeza zile dakika 45 tulizozianzia kule zinaendelea zile kuanzia mwanzo ya dakika moja ya kwanza mpaka 90. Kwa hiyo ushindi upo, tuna washabiki wa Simba wasikate tamaa. Mpira ni mchezo wa nafasi tu. Nafasi tutakuja kuzitumia vizuri tutakapofika Dar es Salaam.
Bana, asante sana bana, mashabiki wa Simba wanasema ushindi upo tu. Wao wanakwambia ushindi upo. Bana, Mesful Munuo, mimi hapa sina zaidi. Naitwa Oscar Kasubi wa Jamvi TV na kurudi kwako hapo na mchambuzi wako, muendelee na uchambuzi wenu.
Bana, asante sana Kasubi. Mtazamaji, ni Oscar Kasubi huyo na anazunguka zunguka ripota yetu kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba kufuatia kipigo cha jana. Msede, Simba hii imekuwa ni kawaida sana kwa hizi timu za Uarabuni.
Naam.
Ukienda kwa Waarabu bwana, Salatha ni kitu cha kawaida sana kupigwa 5, kupigwa 3 hapo. Hao jamaa mbinu za nje uwanja huwa zinakuwa zinachangia labda na Simba ili wapate matokeo wanahitaji labda mbinu za kuhakikisha kwamba wanapata ushindi.
Hapana bwana Munuo, unajua mpira ni maandalizi. Mpira ni maandalizi, na hususan ukishajua huyu mtu unaenda kukutana naye kanizidi, lazima wewe ujiandae. Ujiandae kwa mambo mawili. Mechi ya Simba nilikuwa na shauri tangu siku zilizopita. Simba anasafiri anaenda Egypt. Anaenda Egypt, anaenda kucheza na Al Ahly. Simba hawezi kucheza shadow to shadow na Al Ahly. Alichotakiwa ni kwenda kucheza game plan ya defensing, ashambulie kwa kushtukiza. Tunaona hiyo mifumo hata Ulaya inatumika na makocha wanapata sifa. Juzi hapa tuliona mechi ya dabi ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Mwalimu wa Dar es Salaam Young Africa alizungumza kabla ya mechi kwamba mimi kwa kikosi nilichokuwa nacho siwezi kucheza na Simba. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nitaenda kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kujilinda zaidi. Kapata pointi moja, kila mmoja leo anamuona ni bora. Kwa hiyo katika football ya kisasa, katika modern football hivyo vitu vipo. Cha kwanza ni mbinu, cha kwanza ni kujiandaa, pili ni mbinu za mwalimu zinaweza zikakupa matokeo. Kwa hiyo masuala ya timu inaenda inafungwa 5 leo, 5 kesho, lazima tuangalie benchi la ufundi limekaaje technically. Tuliona hapa Simba mechi ya kwanza amemfunga JS Saoura goli 3.
Yes, so 3, yeah.
Lakini JS Saoura walipoondoka kurudi kwao Algeria, walienda wakajiuliza matokeo yake, wakagundua kwamba mwalimu aliyekuwa naye ana mapungufu, wamemuondoa mwalimu. Angalia matokeo ya hivi karibuni ya JS Saoura, kacheza na Al Ahly kwao, ka draw 1-1, kamfuata Vita ambaye kamfunga Simba goli 5 pale uwanja wake wa Stade Merzi, lakini
Kwenye pale amedraw.
JS Saoura kapata sare ya goli 2-2.
Na mtazamaji, ni maneno hayo ya Msede, mchambuzi wetu wa soka hapa. Nikualike tuwe mtazamaji wangu, niambie ni yapi maoni yako. Simba ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly kutoka kule Misri au itakuwa vipi? Ni hayo tu. Msede, nikushukuru sana kwa kuungana nami na uchambuzi makini kabisa.
Asante sana bwana Mnuo.
Ni hayo tu mtazamaji, ni kuache namna hiyo, nikutakie tu wakati uliokuwa mwema. Usiache kutuandikia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV. Mimi naitwa Mesful Mnuo na bye bye.